Kipenga cha mwisho kinaruka kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mwanakalenge kunako wilaya ya Bagamoyo. Wadau wa soka, wanachama, lakini pia na mashabiki na wadau wako tayari kwenda kujua kile ambacho tupo nacho katika kipenga cha mwisho. Mimi ni Leonard Muskula kwa mara ya kwanza katika meza hii nzuri kabisa ya kipenga cha mwisho nikiwa naambatana na mwenyewe mwenye jumba lake kwa maana ya Osman Kazi ambaye tumejaribu kuandalia hapa kwa kina, na maswali mengi yamekuwa ni kuhusiana na michezo tofauti tofauti na matukio mbalimbali katika kabumbu, na wadau wa soka tayari wako hapa kwenda kupata majibu ya maswali ambayo wamekuwa wakimuuliza Osman Kazi ambaye leo yuko hapa kwenda kuwajibu kinaga ubaga kabisa. Karibu sana Osman Kazi katika kipindi cha kipenga cha mwisho. Ni wakati mzuri sana.
Hii mic yako sio?
Ndio.
Hii mic yako. Ngoja nichukue mic yangu.
Chukua mic yako. Na nikujuze tu kwamba hii ni kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special. Tuko hapa moja kwa moja katika uwanja wa CCM Mwanakalenge kuangalia kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu sana Osman Kazi.
Nashukuru sana. Unajisikiaje kuwa presenter wa Kipenga cha Mwisho leo?
Bwana, kwanza ninajisikia furaha. Yani najisikia zaidi ya furaha kwa sababu nafahamu kipenga cha mwisho kimekuwa ni moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa kikitoa elimu na kuwajuza Watanzania kwa kina kuhusiana na zile sheria 17 za kabumbu, na mimi tayari niko hapa kwa ajili ya kukiongoza kipindi hichi kwa mara ya kwanza. Osman.
Ndio maana mimi sikupata shaka nilipoamua kufanya kipindi nikasema presenter wangu atakuwa Msukula.
Hakika.
Yuko vizuri dogo.
Asante sana.
Tuko hapa Bagamoyo kwenye mashindano ya Kilonga Cup.
Kilonga Cup.
Sasa kama mnavyojua Osman Kazi watu wanamchukulia kwa jicho fulani. Nimeulizwa maswali mengi sana, maswali mengi yanayohusiana, nikapata wazo hivi, kwa nini tusiandae kipindi cha Kipenga cha Mwisho ambayo tukaita Kipenga cha Mwisho Kilonga Cup Special.
Cha mwisho Kilonga Cup.
Yaani hii inatokana na sisi tuko hapa kwa ajili ya mashindano ya Kilonga Cup ambayo yanaruka mubashara ndani ya Azam Sports.
Azam Sports. Kumbuka ni kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special, na Osman Kazi tayari yupo na wadau wa soka, baadhi kuna waamuzi ambao washawahi kutumikia katika ligi kuu na mashindano tofauti tofauti barani Afrika tayari wako hapa, wadau wa michezo, viongozi mbalimbali katika wilaya hii ya Bagamoyo wanatamani kuna kujibiwa maswali ambayo wamekuwa wakimuuliza Osman Kazi kwenye mitandao ya kijamii na wengine wakimjibu ama wakimuuliza kupitia simu yake kawaida. Kwa hivyo ni muda sasa ambao wanaenda kupata nafasi ya kwenda kupata majibu ambayo wamekuwa ama ambao wamekuwa wakiauliza.
Bila shaka.
Tuanze moja kwa moja katika maswali. Swali la kwanza ambaye ana swali moja kwa moja tuanze.
Nani mwenye swali la kwanza? Tunaanza na nani?
Swali langu nauliza, inapotokea mwamuzi wa kati akaumia, ni mwamuzi gani anaweza akaendelea na mchezo?
Bwana anaombea mwamuzi wa katikati aumie.
Ndio lengo lake.
Bwana, ndivyo ilivyo.
Hapana, yani
Inatokea kwa sababu ni hali ya mchezo, au sivyo?
inatokea.
Niwaambie tu mimi iliwahi kunitokea hiyo 2005.
Oh.
Mechi ya Simba na Tusker ilikuwa CCM Kirumba Mwanza. Nilishikwa na msuli, lakini namshukuru sana kakaangu Victor Mwandike. Ambia kazi mechi utamaliza mwenyewe, na kweli nilimaliza hiyo mechi.
Kwa hivyo unajibu kwa uzoefu kabisa kwamba ishawahi kukutokea.
Yes. Yes, ilishawahi kunitokea.
Wewe uliendelea. Sasa kama mwamuzi wa kati ameshindwa kuendelea.
Anashindwa kuendelea. Tuna seti ya waamuzi. Waamuzi wanakuwa wanne, au sivyo? Katika hao waamuzi wanne kuna mwamuzi wa katikati ambaye anafahamika kama referee. Jamani, naomba mnielewe haya majina anayotaja. Sasa mtu aje aniambia hapa kuna linesman, hatuna linesman siku hizi. Kuna referee assistant, assistant referee number 1, assistant referee number 2. Hawa ni waamuzi wasaidizi ambao mmoja anakuwa line 1, mwingine anakuwa line 2. Alafu kuna mtu anaitwa fourth official.
Sure.
Yule fourth official jamani sio kamisa. Wengi wanamtaga kamisa. Yule sio kamisa. Kamisa anaweza kuwa Simon Mbelwa. Simon Mbelwa. Hivi sasa wewe ni jamani, labda nianze kwanza kwa kutambulisha Simon Mbelwa ni mwamuzi bora wa ligi kuu ya Vodacom 2012-13, au sivyo?
2-13.
Ya, sahihi.
Ulimpiga bao Mkongo wewe. Eh?
Nilimtangulia nao.
Eh?
Sahihi, nilimtangulia nao. Nilimtangulia nikawa mimi, Mungu alijalia nikawa mwamuzi bora. Israel Mkongo akasubiri kidogo.
Ukiwa hongera.
Shukrani sana.
Aha.
Basi ndio hivyo kwamba katika hawa wanne, hawa waamuzi wanne, Ikitokea mmoja akapata hitilafu, mwamuzi wa akiba, umenielewa? Mwamuzi wa akiba huyo ambaye anafanyaga substitution, ana control technical bench, au sivyo? Yule ndo anaenda kuchukua nafasi ya yule mwamuzi. Na hisi unaweza ukauliza, haya, huyu akishachukua nafasi ya yule mwamuzi, atakayeweka rekodi hapa ni nani? Au atakayechukua majukumu ya assistant ya fourth official ni nani? Majukumu ya fourth official yatachukuliwa na assistant referee namba 1. Kwamba ikitokea sub, yeye ndo atasema, ataashiria sub, ataenda atamkagua mchezaji, kisha sub inafanyika. Ikitokea dakika za nyongeza, sasa hapo kwenye dakika za nyongeza pia wakati mpira utakapokuwa umetoka, yeye anaweza akaindicate kwamba dakika za nyongeza au akasaidiwa. Kwa hivi sasa tuna watu wanaitwa match coordinators. Pia anaweza akasaidia. Kwa sababu gani? Hii imetokea kutokana na mapungufu ya kibinadamu, hakuna mtu alikuwa amepanga.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote kati yake anaweza akachukua hiyo jukumu.
Nafikiri swali hilo limejibiwa barabara kabisa.
Sawa?
Ni kama kiu yako imekatwa vyema sasa. Ama una swali jingine pia la kuuliza ama bado upo kwenye njia panda?
Nashukuru. Labda kwa kukazia hapo nilikuwa nataka niulize, yaani laini namba 1 ndo atakuwa anafanya kazi za kubadilisha
Sio line namba 1, hatuna line namba 1.
nani assist mwamuzi namba 1, yani laini namba 1 atakuwa ndo anafanya
Assistant referee namba 1. Umerudia tena. Hatuna line namba 1, ni assistant referee, mwamuzi msaidizi namba 1.
Lakini kupitia wewe wa nyumbani wananufaika. Yaani kupitia wewe kuna mtu ambaye alikuwa anasema hivyo hivyo line namba 1. Kwa hivyo kupitia unavyokuwa unarejea kukosea na unavyosahihishwa, basi ambaye yuko nyumbani anapata elimu zaidi. Kwa hivyo wala hakuna shida hapo.
Labda nilikuwa na swali dogo. Labda mwamuzi msaidizi namba 1 atakapokuwa anafanya hizi kazi, ina maana mpira utakuwa umesimama au wakati haujasimama?
Obviously mpira lazima uwe umesimama kwa sababu jukumu kubwa la mwamuzi msaidizi ni kukamata offside.
Ndio.
Sawa. Sasa akiwa anafanya majukumu mengine hawezi akawa anaenda na mchezaji wa pili kutoka mwisho wa timu inayoshambuliwa.
Kwa lazima mpira usimame.
Kwa hiyo lazima mpira unakuwa umesimama.
Asante sana. Basi tuende katika swali jingine. Mwingine ambaye ana swali, swali la pili. Yes, ndugu yangu hapa pate naye kuenda kuuliza swali. Karibu, jitambulishe na tupe swali lako moja kwa moja kwa Osman Kazi.
Kwa majina naitwa Miraji Konge, ni mkazi wa Bagamoyo, ni mdau wa mpira Bagamoyo. Swali langu linahusiana kwenye upande wa offside. Tunapata ukakasi sana kwenye mipira yetu hii kuanzia kwenye ligi hizi ndogo mpaka Premier huko. Maanake offside nyingi, kuna timu zinanufaika kwa offside na tunapomaliza mpira makelele kwenye mitandao na wachambuzi huko. Ile offside, ile sio offside. Naomba tafsiri halisi ya neno offside ipoje?
Anauliza kama niko sawa sheria namba 11 katika zile 17 za kabumbu.
11.
Tupe hiyo.
Yes, offside ni sheria namba 11 na inazungumzia hukumu la mchezaji aliyeotea na anatakiwa kuhukumiwa wakati gani. Kwanza kabisa nianze kwa kusema sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea, sio kosa.
Yokote.
Sawa. Kwa nini inakuwa sio kosa? Kwa sababu kosa itatokea pale endapo yule aliyopo kwenye nafasi ya kuotea atanufaika na lile tukio. Sasa ni kweli changamoto ni nyingi kwenye mipira yetu juu ya swala la offside.
Sasa hapo hapo Osman, tupe hiyo tukio ambalo unadhani inaweza ikatatua vizuri ama ikawa ni kielelezo kizuri cha hiyo ambayo unaizungumzia hapo ya offside.
Yes. Mchezaji aliyeotea ni yule ambaye yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko aidha wapinzani wawili au na mpira, na yupo kwenye nusu ya wapinzani. Sawa?
Kwenye mechi moja jana nilikuwa nafanya review yake hiyo mechi kwenye ilikuwa hapa hapa kwenye mashindano ya Kilonga Cup. Kuna move ilitokea dakika kama 88. Wachezaji wawili wa timu
Kitopeni kama nitakuwa niko sawa.
Kitopeni, yes, walikuwa wanashambulia goli la kule, lakini walikuwa kwenye nusu yao na mbele yao hapakwepo na
Kitopeni kwenda kushambulia nusu yao, mtu mchezaji wa
yoyote zaidi ya golikipa, ina maana mpinzani mmoja, au sivyo?
moja.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya ule mpira ulivyokuwa unaenda huku nyuma, kuna collision ilitokea wachezaji.
Ndio.
Mwamuzi akaona kama hawa wachezaji wanahatarisha, na kwa nature ya matokeo jinsi ilivyokuwa, hao waliokuwa wanaenda kushinda hiyo goli walikuwa labda wangeshinda goli la tatu, ambayo hata hivyo mechi ya kwanza walishinda 2-1.
Ndio. Walikuwa wanaongoza la tatu Shashinda 2-1.
Akaona ni bora niokoe maisha ya hawa wachezaji kuliko niachie hii move iende huku kuna wachezaji wana. Lakini kama inatokea incident kama hiyo, mwamuzi anakuwa na maoni yake ya jinsi atakavyo handle situation kama hii. Sasa nirudi kwenye swali tuliloulizwa la offside.
Offside, yeah.
Wale wachezaji waliondokea katikati ya uwanja, au sio?
Ndio.
Sio kosa, wako kwenye nusu yao ya uwanja, kwa hiyo sio kosa.
Nusu yao Hakika.
Kosa ni pale mpira ulipokuwa unatoka kwa mwenzangu mimi, mpira unapotoka sio lazima, yani timu yoyote ile, mpira unapotoka kwangu mimi kwenda kwa mwenzangu mimi, alikuwa kwenye nafasi gani wakati huo mpira unapotoka, au sivyo?
Kwa maana wa Kitopeni sasa. Timu yote Mchezaji mwenza Nafasi yao yani.
Sio unapomfikia. Kama alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili na mpira, basi yule atahukumiwa kuwa offside kama inavyoonekana kwenye hii clip yetu niliyoiweka hapa.
Hakika.
Sawa,
Kama unaweza ukapata nafasi ya kugusia kidogo, ni kiungo gani ambacho pengine kikionekana kwamba ikichora ule mstari wa kuotea, unafikiri umelipata vizuri, yeah.
nimeshakuelewa. Ni kiungo ya mkono peke yake kikiwa kimezidi, hatuhukumu offside.
Ama peke yake na ambacho atuhukumu kama ni
Kwa nini hatuhukumu offside? Niambie.
kwa sababu akiwezi kunufaika kufunga, yani kama hauwezi kutumia mkono kufunga goli. Yani
Okay.
nafikiri nimeenda kwenye yeah.
Yes, yeah. Upo kwenye eneo lile lile. Mkono hauwezi ukafunga goli.
Ama huwezi kukunufaisha
But at the same time, kosa la offside na kosa la handball ni adhabu
Mbili tofauti.
moja inakuja kwenye indirect free kick, nyingine inaenda kwenye direct free kick. Handball inaenda kwenye direct free kick. Kwa hiyo hata ule mkono ukiwa umezidi, hatuto hukumu huo mkono, lakini iwe kichwa iwe goti na kadhalika.
Hakika. Basi
Tuliona kwenye fainali ya nani, kwenye fainali ya Euro, goli la pili la Hispania kulikuwa na kama offside goal fulani.
Hispania,
Hii picha hapa inathibitisha kwamba yule mchezaji alikuwa hajaotea.
Twende kwenye swali jingine la tatu. Pengine nani ambaye ana swali la tatu kwa Osman Kazi?
Swali langu kwa Osman Kazi ni kuna mechi ilitokea hapa Kitopeni na Ukuni, golikipa aliumia. Kwa alivyoumia na refari wa akiba namba 1 alionyesha muda wa nyongeza dakika 5. Kwa hiyo zile zinazotumika pale ni zile za mwamuzi wa kati au hizi za mwamuzi wa akiba namba 1.
Swali zuri kabisa kabisa. Swali ambalo ni kama linaenda kuwaondoa watu kwenye tuseme kama kwenye chuma ambacho kwa wamejifunga. Wanafahamu kwamba dakika za nyongeza ni zile ambazo zimepotea, si ndivyo? Kwenye zile dakika 90. Sasa golikipa anaumia wakati ambao mwamuzi wa akiba hapa ananyoosha ubao wake kwamba tunaongeza dakika 5. Hizo zinakuwa ziko wapi? Umepumua.
Ukutarajia hilo swali?
Hapana. Swali hili ni moja kati ya very technical questions ambazo zinatokea mara kwa mara kwenye mashindano mbalimbali. Goalkeeper ameumia, matibabu yanaendelea, ikagonga dakika ya 45 ya kipindi aidha cha kwanza au cha pili, au sivyo?
Cha kwanza.
Mwamuzi wa akiba anaenda ananyanyua ubao, sio? Ananyanyua ubao kuonyesha tena. Ngoja nifanye kitu. Umesema dakika 5, sio? Hii hapa, au sivyo? Anaonyesha kote uwanjani, anaonyesha kote uwanjani kwamba dakika 5 zimeongezwa, au sivyo?
Tano.
Ipo hivi. Mara ngapi umeona mechi dakika za nyongeza zikiwa zimeongezwa, lakini mwamuzi anaenda zaidi ya zile dakika? Mara nyingi bila shaka, au sivyo? Hiyo inatokana na nini? Zile dakika 5 zilizoongezwa au dakika 1 au 2 au 3 au idadi yoyote ile ya magoli ya dakika iliyoongezwa, ndani ya dakika hizo kama kuna upotevu wa muda uliotokea, kwa sababu zile dakika 5 ni muda uliopotea wakati wa nusu husika, sio mchezo mzima. Inaweza ikawa kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Hizo dakika ndizo zilizopotea kwenye kipindi husika. Tutakuja kufidia hata kama hapa goalkeeper alikuwa anatibiwa. Sawa, goalkeeper sasa anatibiwa, mwamuzi ataangalia, okay, dakika 45 tayari, au sivyo? Nimeongezea dakika 5, na maana anatakiwa kucheza mpaka 50. Lakini wakati naenda kucheza hizo dakika 5, mbona mpira umesimama? Kwa hiyo baada ya zile dakika 5 yeye mwenyewe atakadiria anaongeza ngapi. Nikukumbushe kitu moja. Tukio hili liliwahi kutokea kwenye mechi kati ya Azam na Coastal Union Chamazi, na nilichambua hiyo kwamba kulikuwepo na upotevu mkubwa wa muda.
Wa muda kwenye zile za nyongeza.
Baada ya mwamuzi ameshamwambia msaidizi, bana, naongeza dakika 3, goalkeeper wa Coastal Union akalala kama inavyoonekana kwenye hii video.
Kalao.
Unaona hapa nani hii goalkeeper analala. Dokta ameenda kumtibu. Wakati anamtibu zikaongezeka dakika, ikavuka dakika ya 90, mpira ukaenda kuanza na dakika kadhaa. Mwamuzi kwa sababu zile dakika alizoongeza zilikuwa ni ndani ya mchezo, alafu kuanzia dakika ya 88 ya mchezo mpira umesimama unaenda hadi mbele zaidi. Mwamuzi akatizama zile dakika, inabidi aziongeze, kwa sababu sio kwamba mwamuzi wa akiba hapa anaamua yeye bana nitacheza dakika ngapi za ziada. Anaambiwa na mwamuzi, na mwamuzi atamwambia kati ya dakika 2 kabla ya half time au dakika 2 kabla ya mpira kuisha, ndio anamwambia bana, naongeza 5, naongeza 4, naongeza 3 na kadhalika.
Ya mechi.
So kinachotokea hapa ni kwamba ili mradi muda umepotea, ule muda utaongezwa hata baada ya dakika ambazo timu walipoteza katika nusu husika.
Na nikukumbushe pia kama ulifuatilia mashindano ya kombe la dunia pale nchini Qatar. Zilikuwa zinafika mpaka dakika 100 zinafika, yani kama zikiongezwa dakika kadhaa wewe ukajivunja. Maana tumezoea pia hata kwenye soka la Kiafrika hilo tunaonaga sana, yani wanasubiri kwanza dakika ziongezwe, alafu unakuta wanasema pale mtaani kwamba bwana, Afrika zikiongezwa 5 zinachezeka 3 kwa maana mbili zile watu wamejivunja. Lakini kwa hapa kwamba unaona kwamba swali lako limejua vyema kwamba ukiona hivyo basi ujue mwamuzi amehesabu na zile ambazo zilipotea wakati dakika zinaongezwa. Hapana shaka swali lako limejibiwa vyema. Hayo ni maswali matatu ambayo yameweza kuulizwa hapa na wadau wa soka Bagamoyo, kwenda kwa Osman Kazi, mwamuzi Mwenye beji ya FIFA wa zamani international, mwandamizi, mwamuzi mwandamizi, na amejibu vyema kupitia kipenga cha mwisho. Hii ni kipenga cha mwisho moja kwa moja kutoka kwenye uwanja CCM Mwanakalenge Bagamoyo, ni Kilonga Cup ambako tunajaribu kujikita zaidi. Endelea kubaki nasi, mimi ni Leonard Muskula. Tuende break fupi, tukirejea tunaendelea na maswali na majibu hapa hapa. Usiondoke. Ni kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special. Tuko hapa Bagamoyo kuendelea kupata maswali lakini na majibu yakitoka kwa Osman Kazi kwa zile zile sheria 17 za kabumbu. Betina, umetoka kuuliza swali, hapana shaka tuko sawa sawa na kabla tujaendelea mbele zaidi ni muda wa kwenda kuifahamu high table ama meza kuu ya leo imependeza. Nikianza na hapa kwenye mkono wangu wa kulia yupo Zakaria Jacob. Yes, ni huyu ni katibu msaidizi chama cha waamuzi mkoa wa Pwani Frats. Yuko hapa na hapana shaka ni jambo jema kuweza kumwona yupo katika kipenga cha mwisho siku ya leo. Una jambo lolote la kuzungumza kidogo kwa kipenga cha mwisho?
Mimi binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mungu wa rehema kufika kwenye kipindi cha kipenga cha mwisho. Ni kila mtu anapenda awe aalikwe awe miongoni mwa kuhudhuria kipenga cha mwisho, kwa sababu ndio kitu ambacho kinakata kiu ya wanamichezo katika nchi yetu, special kwa Kilonga Cup 2024, kwa sababu mambo mengi yanatokea na wakazi wetu wa Bagamoyo waweze kujiridhisha na kushiba kile kinachotokea uwanjani kwenye mashindano haya.
Kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special. Meza ya kipenga cha mwisho leo inakwambia kwamba unayapata majibu ya maswali ya zile sheria 17 kutoka CCM Mwanakalenge Bagamoyo, pembezoni kidogo mwa bahari ya Hindi. Nikujuza tu kwamba kihistoria karne ya 18 biashara kubwa ambayo ilikuwa inafanyika Bagamoyo ni ile usafirishaji wa pembe za ndovu na biashara ile ya watumwa, lakini mwaka 1873 biashara ya utumwa ilikoma hapa. Lakini zamani Bagamoyo ilikuwa ni mji mkuu wa Ujerumani Afrika Mashariki. Kwa hivyo tupo katika mji wa kihistoria kabisa na tunaendelea na maswali na majibu ya kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special.
Bwana, unajua hapa tuna mchezaji mmoja wa kimataifa wa Tanzania. Tunaye hapa.
Yupo hapa.
Yupo hapa. Ni mdau mkubwa sana wa soka. Amejitenga, amekaa pembeni, lakini mimi
Umemzumu. Yaani tutumie kauli kidogo, umemzumu pia.
nimemzoom kupitia kamera ya Gift. Nimemzoom hapa namuona
Ama umetumia zile kamera za Azam Expose zile mpya zilizozinduliwa zile.
Exactly. Si unajua tena. Alafu no, na Msukula, naomba niseme kitu moja. Unajua kuna watu wameanza kujiuliza kwamba Osman Kazi watu walikuwa wanaita mzee wa VR. VR imeshakuja Tanzania.
Atafanya nini?
Sawa? Kipenga cha mwisho kitakufa.
Ndio kwanza kama ndio kina
Hivi ngoja, yani niwaambie, ndio kwanza Kipenga imepata content mpya. Tumepata bonge moja la content kwa sababu mwamuzi anapoenda kwenye VAR akaangalia yale matukio, anakuja kuambia washabiki, jamani, ni penalty kwa sababu ABC. Sasa hapo ndipo kipenga cha mwisho kitakuwa kinaingia.
Ni kama mmeongezewa teknolojia.
Exactly.
Aha, yani
Nilianza kusema mimi kabla msimu haujaisha, msimu uliopita. Niliwaambia tena, nilikuwa breaking news hiyo, ujue kwamba Tanzania inakuja VAR, Azam TV wanaleta VAR. Imekuja haijaja?
Imekuja.
Ngoja nimkaribishe kakangu Douglas Muhani.
Naye atazungumzia sana hilo swala.
Kaka, umejificha lakini nimekuona.
Karibu sana Deogratias.
Asante sana. Kwanza nawapongeza wadau wote wa soka wa Bagamoyo kwa kujitokeza kuja kutoa mawili matatu kwenye kipenga cha mwisho. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kabisa pasipokuwa na matatizo kuwa mnafuatilia kipenga cha mwisho. Hongera sana Osman Kazi. Lakini nataka nikwambie tu kipenga cha mwisho hichi nilikianzisha mimi na wewe kama unakumbuka. Kwa mara ya kwanza kabisa.
Mtu wa maana kabisa huyu.
Yaani mimi nilikuwa nataka ukimaliza, kama usingesema haya kaka, nilikuwa nakumaliza mimi pale. Kaka, umesahau kwamba show ya kwanza kipenga cha mwisho, huyu mwamba ndio alikuwa mgeni wangu, tulikuwa naye pamoja kwenye show. Alhamdulillah, ile ilikuwa 2014 kama sikosei, au sivyo?
Swadakta kabisa.
Sasa Wakati nyinyi ndo mnaanza kipenga cha mwisho, mimi nipo kidato cha tatu.
Asante.
Kwa hivyo na nilikuwa nawafuatilia vizuri sana sababu
Kwa hiyo nataka niseme tu kuwa kwanza nawapongeza Azam.
ndio.
Nawapongeza kwa kazi nzuri ya kuwafurahisha Watanzania. Sio Watanzania tu, na duniani kote, kwa sababu hata huko Ulaya kwa mfano juzi nimepigiwa simu na marafiki zangu ambao wako Uingereza, kina Hussein Makuruzo, Abdalla Shamuni, naambia wakiwa na hamu ya kuangalia ligi ya Tanzania, England wanaangalia Azam kupitia Azam. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kuwa ni TV ambayo imejitanua wigo mkubwa kabisa kuwapa watu burudani. Nawapongeza sana Azam.
Asante sana.
Pili, nampongeza Mheshimiwa Kilonga kwa kuwaleta Azam Mwanakalenge. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwa sasa watu wakionekana kama hivi na vijana ambao wanatafuta job pia ni ajira sasa hivi. Kwa hiyo kila anayekuja hapa akaonekana, basi mimi nafikiri itakuwa inaleta tija kubwa.
Asante sana.
Lakini yote kwa yote niseme kuwa kwa kazi nzuri ambayo tunazifanya, lazima kwanza sote tulikuwepo hapa na wengine ambao wako kwenye TV tujipigie makofi. Kwa hayo machache nasema asante sana Azam TV, asante sana wadau wa soka wa wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani kwa ujumla. Nasema kuwa kazi iendelee, lakini yote kwa yote kauli mbiu ya Kilonga inasemaje?
Mazingira, tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Na hilo ndio jambo la msingi sana kwa soka la Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla.
Asante sana. Ni kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special, tunaendelea na maswali na majibu. Swali kwa Osman Kazi, tuendelee na maswali.
Labda niseme kitu kimoja.
Karibu Mike.
Naomba niseme kitu kimoja. Kaka, jua imewaka.
Jua limewaka.
Hebu tuwapeleke kwanza mapumziko, watu wapate. Tunaona hapa tuna maji yetu, maji ya uhai yapo hapa, au sio?
Maji ya
Tupoze kiu kidogo, watu warudi kwa nguvu mpya.
Asante sana. Twende mapumziko. Kisha tukirejea hapa tutaendelea na maswali na majibu. Hichi ni kipenga cha mwisho Kilonga Cup Special. Endelea kubaki nasi.